Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Sana na ni jambo la kumbukumbu na heshima kwa Mungu wetu.
Yesu, nimefurahi kuona jinsi ambavyo mnafanya kazi kubwa.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Pia nipende kuwapongeza waimbaji wa hapa.
Hii sio jambo dogo sana, na ni jambo la kumbukumbu na heshima kwa Mungu wetu.
Mara nyingi nimekuwa nikiwaona kwenye TV ya Sibuka, TV yetu ya EAGT wanaserebuka.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Nafurahi sana kwa maendeleo haya, nafurahi kuwaona.
Pia nipende kuwapongeza waimbaji wa hapa.
Mara nyingi mimi nakuwa nawaona.
Mara nyingi nimekuwa nikiwaona kwenye TV ya Sibuka, TV yetu ya EAGT, wanaseremka wanaserebuka.
Ni hatua kubwa. Mwalimu wa kwaya naona wote, mama hapa wanapoimba nyimbo mbalimbali nawaona kule.
Nafurahi sana kwa maendeleo haya, nafurahi kuwaona.
Haleluya.
Sasa
Jina langu mimi najulikana kama Mchungaji Stefano Silas Samanga, ni mchungaji, nipo pale Ditwa, jimbo la Bariadi.
na kanisani, lakini nafurahi kuwaona kwa ajili ya Bwana libarikiwe.
Pia nafanya kazi ya kumsaidia askofu upande wa uratibu.
Haleluya.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Nikizungumzwa mambo ya Mungu.
Wale ambao mnaandika somo, kabla hamjaandika tuombe. Bwana Yesu Mungu wetu uliyetuokoa, ninakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako. Nimesimama mbele zako na mbele za kanisa lako na mbele za watoto wako kuyanena maneno yako matakatifu sana, na kusihi Mungu nena ipasavyo kwa utukufu wako. Baba, nasema asante kwa sababu utakuwa nasi na tayari uko nasi sawa na ahadi zako. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, atusaidie kila mmoja mmoja aliyefika katika nyumba yako akabarikiwe. Kwa jina lako Yesu Kristo. Ibilisi hana nafasi kwenye hili eneo kwa sababu unalitawala wewe mwenyewe na hii ni nyumba yako Bwana. Jehova, nakubarikia na kukupa sifa kwa Yesu Mwokozi wetu. Amen. Kitabu cha Waefeso, nilihitaji mmoja asimama anisomee andiko moja linasema mkiukomboa wakati, upande wa vijana.
Waefeso sura 5 mstari 16.
Sawa. Pia kujua kipi ambacho Mungu ameniambia kusema na nyie, na nimekutajia somo kwamba kuyafanya mambo ya Mungu kwa wepesi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Katika maisha tunayoishi na katika wokovu wetu huu tuliopokea, mambo ya Mungu yanatakiwa yafanye kwa wepesi, kwa sababu Mungu anataka kufanya mambo mengi kwenye maisha yetu na kwenye kazi yake na kwenye kanisa lake, mengi zaidi ya haya ambayo tunayaona. Ni vigumu kidogo kulifahamu hili jambo, kwa sababu kwa kadri wewe na mimi tunavyochelewa kuyafanya mambo ya Mungu kwa wepesi, ndivyo ambavyo na Mungu anachelewa kutufanyia mambo yetu kwa wepesi. Hili lisitushangaze, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anaangalia watu waliomwamini, kasi yao, bidii yao, na yeye anajifuna hivyo hivyo kama jinsi wanavyokwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wafalme wa duniani mambo yao wanahitaji yaende haraka. Sasa historia ya maisha yetu ya Ukristo yanaonyesha hivi, mambo yetu yanaweza kufanywa kwa haraka kuliko mambo ya Mungu. Yaani mtu mmoja ana uwezo wa kujenga nyumba akaimaliza haraka, akaiwekea na vigae, akaweka na madirisha, akamkaribisha na mke wake, akamwambia nimekujengea nyumba mke wangu mrembo. Wakaanza kuishi mle na vitanda vipya, kila kitu. Lakini yakizungumzwa mambo ya Mungu, naweza ikachukua miaka hata 7. Miaka 7. Hapa wanakwaya hapa mmeimba hapa. Sasa hivi taarifa zimefika mpaka, yani tuseme kwamba mmejulikana hii nchi. Lakini tukisomewa historia ya hii kwaya ni miaka michache. Wengine walishachoka njiani, walishaacha kuimba. Sura zinazoonekana hapa unaweza ukashangaa hata waliotunga nyimbo wengine Wamo kwenye hii nani? Mimi nakwambia hata waliosoro hawamo, wamesoro wengine kuigiza, ukashangaa. Kwa hiyo tunajifunza kuyafanya mambo ya Mungu kwa wepesi, kwa haraka. Kuna Kisukuma kimoja na Kiswahili kimoja kinasema hivi, mchuzi wa nini? Watu naongea mara kwa mara, mchuzi wa mbwa unafanyaje? Kuna madhara kuchelewesha mambo ya Mungu. Sasa ujumbe wangu jioni ya leo, tuangalie vipengele vingi au vichache, lakini naomba likuingie hili jambo kwamba kuyafanya mambo ya Mungu kwa wepesi ni furaha ya Mungu. Haleluya. Ni furaha ya Mungu. Haiwezekani mambo yetu ya kidunia tukayazungumza. Sasa hivi kuna vikundi, kikundi kikazungumza jambo likafanywa haraka, lakini kikundi cha kanisani kwa Mungu wake jambo likachukua muda mrefu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii nyumba ni nyumba ya Mungu. Tunakiri kwamba ni nzuri na ni kubwa, lakini kuna uzito fulani wa kutofanya mambo ya Mungu kwa wepesi kwa sababu ambazo Mungu hazielewi. Hebu sema sababu ambazo Mungu hazielewi. Kuna sababu ambazo tukizungumza hapa mbele za Mungu, Mungu haelewi, anaanza kushangaa tu. Anaanza kushangaa sana. Sasa kwa sababu nimeshaandika somo hilo, hebu mimi niingie kwenye vipengele ambavyo vinawafanya watu wasifanye mambo ya Mungu kwa haraka. Kipengele cha kwanza, au naweza kuandika vizuizi vinavyosababisha mambo ya Mungu yasifanywe kwa haraka. Kizuizi cha kwanza, ufahamu mdogo juu ya Mungu. Umeshaandika? Umeshaandika? Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2.
Naliwanyweshwa maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi.
Ishia aliyolifungua kwa kuhubiri Injili. Anazungumza nao kama watu ambao wana ufahamu mdogo. Na andiko lingine nimekuambia utakapolisoma kitabu cha Ayubu sura ya 22, si ndio? Nasema hivi, mjue sana nani? Mungu. Ili uwe na nini? Mimi nataka kipengele tunasema mjue sana Mungu. Nafikiri kuna koma pale hapo. Sasa kumjua kwako Mungu kwa kiwango cha juu, hiyo ndiyo wanasema gia yako ya kukusaidia kufanya mambo ya Mungu kwa haraka. Kwa hiyo unapoendelea kumfahamu Mungu kwa kiwango cha chini, ndipo unapozidi kuyachelewesha mambo ya Mungu kufanyika. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi huwa na maswali huwa nauliza wakati nafundisha, hata kule chuoni huwa nafundisha. Biblia ni elimu juu ya Mungu. Unatakiwa uelewe vifungu vya kwenye Biblia ambavyo vinazungumza maisha ya watu, kazi, wafalme, yani kila aina ya mambo yaliyopo duniani uyafahamu kwenye Biblia. Lakini kwa sababu ufahamu wako unakuwa ni mdogo, Inatupa sisi shida kukamilisha mambo ya Mungu ambayo Mungu anataka yafanye. Ndio maana ukiangalia historia vizuri ya Biblia, Mungu anapenda sana kuwatumia watu ambao wanamfahamu yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa likizungumzwa jambo kuhusu, kwa mfano kanisani, likizungumzwa jambo linahusu kwamba jamani, tunahitaji tufanye maombi kwa ajili ya jambo fulani, tunamwamini Mungu atatutendea tukimwomba, kwa sababu mtu hafahamu faida au maombi yana matokeo gani. Asiyefahamu, kwa mfano huu, atakuja kwenye maombi, hawezi akaja. Kwa hiyo wale watakaoanza kuingia kwenye maombi, wasipoanza kuuliza wengine wapo, au wasipoanza kuona kwamba mbona wengine wapo, sisi tumeomba. Dalili ya maombi badala ya kuwa maombi yaombwe tu kama watu hawafahamu kama tukuje kuomba, naweza ukashangaa mtu muda wa maombi unaisha, anatafakari wale watu ambao hawakuja kwenye maombi. Kwa nini hawajaja jamani? Au si ndio tunapoteza tu muda hapa? Ufahamu juu ya Mungu ukiwa mdogo ni shida sana. Sasa hiki ni kizuizi kikubwa sana. Mzee wa kanisa ana uwezo wa kutangaza jambo, jamani, kwa mtumishi wa Mungu kuna upungufu wa mahitaji, kwa sababu ufahamu wako ni mdogo juu ya mtumishi wa Mungu, unaanza kuona kwamba kama shida, kama tatizo. Lakini kama ungeelewa mtumishi wa Mungu ni nani kibiblia, majukumu yake ni yapi kwako, na wewe wajibu wako ukoje kwa mtumishi wa Mungu, hiyo haikupi shida. Sema amina. Kwa tunasumbuka, ufahamu unasababisha mambo ya Mungu yasifanye kwa wepesi. Sema amina, mtumishi wa Mungu. Sema amina. Tunahitaji kumfahamu sana Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Jambo la pili, hali ya kuwa mtu wa tabia za mwilini au tabia za kibinadamu. Tabia za kibinadamu, yani kutokuwa mtu wa rohoni. Unaweza kaandika kwa kutokuwa mtu wa rohoni, andika hivyo. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, Warumi 8 mstari wa 5.
Nasema basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Warumi 8 mstari wa 5.
Kwa maana wale wafuatao mwili wafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho yafikiri mambo ya Roho.
Ishia hapo sasa. Mambo ya Mungu kwa mtu ambaye tabia zake bado ni za asili, yani za kimwili, hayaingii vizuri. Maana tunafundisha hivi, msingi wa Mkristo mzuri kabisa kwenye makanisa yetu ya kiroho lazima ajazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu watu ambao hawako rohoni, ukizungumza mambo ya Mungu ambayo ni ya kiroho, ni kazi sana yule mtu kuyapokea, kwa sababu huyu mtu ni mtu aliyezaliwa kiroho na Biblia imeandikwa kwa uongozi wa kiroho. Rahisi sana kuyashika hayo maneno ya Mungu. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo utafundisha maneno ya Mungu watu wawe wa kiroho, ili kusudi wawe wa rohoni kufanya mambo ya Mungu ambayo ni ya kiroho. Yanakawia kwa sababu mtu huyu bado anafikiria mambo ya kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikodemo aliuliza swali kwamba nawezaje kuzaliwa kimwili tena nikazaliwa kiroho wakati ni mwalimu wa nini? Wa Torati. Maana yake alijua neno la Mungu kama lilivyo, lakini kwa upande wa kulifahamu kiroho alikuwa ni kipofu. Yesu atusaidie sana. Mungu anazungumza na watu wa kiroho kwa sababu yeye mwenyewe ni roho. Yule mwanamke Msamaria, mnamfahamu unapomsoma kitabu cha Yohana sura ya 4, alielezwa hivi, mama, Mungu ni roho na hawa wanaomwabudu watamwabudu katika roho na kweli. Unayemwabudu wewe sio Mungu wa kweli, kwa sababu tabia za asili za zamani Bado zimekushikilia. Inabidi upokee Roho wa Mungu, huyo Roho wa Mungu ambaye ndo anamwakilisha Kristo ndani yako, avunje vunje tabia hizo za asili ili kusudi atawale yeye, uyafahamu mambo ya Mungu. Yule mama akashangaa, kutaka kumwonyesha Yesu kwamba yeye ni wa mwilini, akamweleza matatizo yake yote. Ndio maana sisi watu wa kiroho, kuna waumini wengine wako wanaelezana kwamba mchungaji yule mgeni aliyekuja ameambiwa mambo ya kanisa letu, wameambiana kwa simu. Yaani mtu kama mimi niambie mambo ya simu ya walokole, wakati mimi ni mtu wa kiroho. Mimi ni kupaza sauti tu kwa Mungu, Baba, kuna nini kwenye hili kanisa? Unisaidie, unionyeshe. Ana njia zaidi ya 10 kuwaonyesha watumishi wake mambo yalivyo kwa kifaa kimoja tu, Biblia. Acha wenzetu vifaa mpaka 18. Mara mkuki, mara kitu shingoni, mara kinguzi, mara ni shida, mara mapambo na vijitu, ndio apate habari kwa mizimu yake, iongee naye kwanza, yeye ndio aelewe, halafu ndio aje akwambie wewe. Kona ndefu sana hizo, kona ndefu sana. Halafu wakigoma wakubwa kule, hana ujumbe, rudi tena kwenye kajumba kale mpaka kesho. Lakini Mungu wetu ukimuita ukiwa rohoni anazungumza, ukiongea naye anakwambia. Sasa mtu ambaye hajawa rohoni kuyajua mambo ya Mungu ni vigumu, na hawa mnafikiria ndio wanaochelewesha sana kazi za Mungu kufanyika. Mungu wetu atusaidie sana. Kama tuna imani moja, ubatizo moja, roho moja, kanisa moja, kijiji kimoja, mtaa mmoja, hatuelewani kwa nini? Bwana uliza sana hilo swali jamani. Ubatizo moja, Mungu moja, imani moja, Biblia moja, roho moja, kila kitu kimoja. Lakini nashangaa huyu naye yuko hivi, naye yuko hivi, naye yuko hivi, yuko hivi. Ni kwa sababu ya tabia ya asili ile ya kwanza ya matendo ya kibinadamu ya kimwili hajaondolewa, yabadilishwe ya kiroho, kama alivyowaambia Paulo wa Galatia, kuyatenganisha inakuwa bado ni kazi ya kusababisha kazi ya Mungu isifanyike kwa wakati. Utatangaza jambo hapa la kanisani, mtu anakuja na maelezo marefu, mara ni mgonjwa, mara na kesi, mara mtoto anaenda shule, mara maelezo marefu ambayo na yenyewe Mungu alishayaelewa kabla. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hicho kipengele ndicho ninachokiendea, lakini utanielewa tu vizuri. Kuna watu wengine hawaelewi kwamba kuwa Mungu ananijua mimi, ananifahamu kabisa. Hicho nacho ni kizuizi hicho. Mtu ana uwezo wa kusema kwamba mimi sina hela za kutoa mchango kanisani, huku benki ana milioni 7, akifikiria kwenye ubongo wake kwamba Mungu hafanyi nini, hajui. Yaani wewe unataka kumwambia Mungu asikuelewe wewe, kutokujua kuwa Mungu anakujua, hiyo nayo ni mzigo mwingine. Hebu soma Zaburi ya 139. Tutembee taratibu mpaka ule mstari wa 13. Hapo maelezo yote ya mwanadamu yamewekwa. 139 1 mpaka 13, kimbia. Chapa.
Neno la Mungu nasema, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu kutokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Bwana, umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe upo. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe upo. Ningekitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo.
Sasa Kuna watu wanamwabudu Mungu halafu wanajifanya kujificha kana kwamba Mungu hawafahamu au kana kwamba Mungu hawaoni. Na kutaarifu hivi, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 unasema hivi, Mungu akampulizia mwanadamu pumzi, akawa nafsi hai. Pumzi yako ulionayo ni pumzi uliopewa na Mungu, na ndiyo inayokufanya wewe hai. Halafu kwenye hiyo Mwanzo sura ile ya 20 mstari wa 27 unasema hivi, pumzi ya nani ni taa ya nini?
Ya Bwana.
Halafu inapeleleza nini? Yaliyomo wapi?
Ndani yake.
Kwa hiyo yaani kesho kutwa mpaka mwisho wa maisha yako, kompyuta, si kompyuta tuseme unayo humo, kompyuta ya Mungu unayo humo humo ndani, humo humo ndani.
Bwana hupeleleza yote yaliyomo ndani yake.
Shia hapo sasa. Sasa nyie ambao mnaongea kwamba mimi sina hela, yaani natuletea michango mingi tu, ili jambo angeliacha mpaka mwezi wa 7 kiangazi, wakati hela unazo. Unafikiri Mungu hajui? Unafikiri Mungu haoni? Shida yako ni kwamba mpaka watu wakuongee kwamba wewe ni mbahili. Wani watu wanapokuja kusema wewe ni mbahili, kwa Mungu zamani, yaani zamani, miaka ulishafutika zamani tu. Yaani mpaka watu wakakufahamu ni mbali mno huko. Maana yake umeshazidi kiwango, hata 100% ulishapitiliza. Watu wakija kujua kwamba wewe ni mchoyo na kanisani kwa kujua, Mungu alishajua zamani, zamani, Mungu aliyekuumba. Ndio anasema Daudi kwamba niende wapi nijiepushe na uso wako? Chini kuzimu upo na juu upo, hata nikipanda mbawa zangu. Umejua wazo langu tokea mbali. Mtima, tafsiri ya Kiswahili ni moyo. Halafu wengine wanajidanganya usiku Mungu haoni. Biblia inasema usiku na kwako ni sawa na nini? Na mchana. Unaona shida hiyo? Wewe mpaka ufikie kiwango cha kukaa kikao kuzungumza madhaifu ya mzee wa kanisa, Mungu tayari ameshaelewa. Yaani tangu ulipokaa tu kuambiana ameshaelewa, na unakuja huku kanisani. Kwani mambo ya Mungu yanakaa kwa sababu gani? Wewe akili yako inakudanganya kwamba Mungu hajui na mchungaji hajui. Wewe kiwango chako cha kumficha mchungaji ni akili yako ndogo sana, bora akakuona tu kaeleweka, kwa sababu huyo ni mwanadamu ambaye amewekwa na Mungu kukusimamia wewe. Na wengine mpaka unaitwa na mchungaji unashindwa kwenda kwa sababu unafikiria kwamba sijui hata kwambia, yaani unashindwa kwenda. Unaona mwanadamu alivyo, unazidi kukimbia kama unajificha. Na wengine mpaka mchungaji anamwanangu, si nimeonyeshwa na Mungu kaa hivi. Hapana mchungaji, sio hivyo. Kanisani kwangu nishawaeleza hivi, ukikataa mambo niliyoonyeshwa na Mungu kikupate. Wameanza kuelewa mwaka huu. Kuna mama mmoja niwaeleza, mama, mbona wewe hutaki kutoa zaka leo mwaka wa 6? Huyu ameokoka na miezi 6, 4, 5 anatoa zaka. Kumbe kuna kanisa limekuja la kutotoa zaka. Eti Yesu Kristo ni zabibu ya mwisho, kwa hiyo watu wasitoe zaka. Ni hivi, mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, someni nini? Maandiko. Someni tu maandiko yatawasaidia. Yesu 23:23 Mathayo anazungumza habari ya zaka, hajakataa. Lakini ukiangalia kwenye mitandao Mafundisho haya waumini wengi wasioelewa maandiko yetu wanayaunga mkono. Sasa kanisani kwangu tunaweza, mama, kama ubadiliki, mimi sikwambii kitu chochote, unafahamu, unaelewa. Yatakayoanza kutokea mimi usiniangalie. Wiki ya kwanza akakimbia dukani kwake, ana duka kubwa zuri, akapigwa milioni 4 kwenye draw yake ya hela. Unaona hizo karatasi zinazomsumbua roho, akapata presha wiki nzima, na kanisani hakuja. Wewe usifikiri unaposhindwa kufanya jambo la Mungu, Mungu hakushughulikii. Unaona kwamba eti kwamba ndio umewini, wanasema ndio umeshinda sana. Hamna kitu, hujashinda. Mungu ni Mungu wa neema. Mungu ni Mungu wa kuwavumilia watu. Lakini kile kipimo cha uvumilivu kikijaa, kuishia. Sema kwisha habari. Anakuvumilia tu mwaka wa kwanza, mbona anasonga mbele tu, amejenga na nyumba, hakuna shida, wewe jenga nyumba nini, hakuna shida, hakuna. Anakuvumilia tu. Akija kukusanya sasa, uchungu wako umekamilika, anakulipua na kukulipua kwamba nimechoka. Sasa hali ya kutokujua kuwa Mungu ananijua. Kuna mtumishi mmoja alimwambia hivi, kwani roho yangu haikwenda na wewe? Wakati unamfuata yule mtu, si mnamfahamu? Haikwenda na wewe. Hata Anania Safira wakati anatiniwa wanazungumza wengi. Petro ametulia tu, ana kiwango cha juu cha kumfahamu Mungu. Huyu naye anakuja anaingia kwamba haelewi. Haelewi. Wachanga wenzako ndio hawaelewi. Watu wazima kiroho akikutazama tu hivi anasema kwamba basi imeisha. Na hapa nilizungumza siku moja kwamba yaani mpaka unaandikwa kwenye daftari, mmegawana na mchango mkaelewana, na kikundi cha kina cha kwenye kwaya, lakini mpaka unakuja kusahau na kusema ulisema wewe mwenyewe na unaungama anayetangaza. Jamani, yaani ulisema mwenyewe ukaandikwa na jina liko kwenye kitabu cha kanisa, na wewe ndio mwanachama si wa kwaya si wa namna gani, mpaka mzee wakati wanakuja kuita jina unajisikia nuksi, sijui uchafu fulani moyoni, wakati ni wewe mwenyewe haujitambui kwamba ulisema mwenyewe au hutambui kwamba uliandikwa. Mzee wa kanisa anakosa gani sasa? Au katibu wa kanisa? Leo tuwasome, acheni hekima, hekima. Eti watatumia hekima, hekima. Sasa hivi kuna watu wengine wa kuweka live tu, hata kama ni kiongozi wa vijana hajatoa, aaibike mbele ya watu, maana hajijui. Mtaweka masufuria, mtaandika madaftari, mtasumbuka, hajijui. Ili ajijue, mweke wazi kwamba na huku bwana tulikuwa tunakungojea. Sasa kutokujua kwamba Mungu anakujua, nimesema mpaka watu wakaja kukufahamu kwa Mungu tayari zamani alishakasahau, alishaacha. Haya mambo yanayosababisha mambo ya Mungu yasiende vizuri kwa haraka. Mwambie mwenzako shughuli ya mfalme inahitaji haraka. Jamani, hebu tumalizie jambo la mwisho hapa kulingana na muda wetu. Sababu zinazofanya watu wasifanye mambo ya Mungu. Sababu nyingine ni shetani mwenyewe. Sasa shetani mwenyewe anazuia mambo ya Mungu wasifanye kwa haraka. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2. Hebu niangalie mstari wa 18 tumalizie hapa. Ishia hapa.
Mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Mambo yote ya Mungu niwaeleze watu wa Mungu mliookoka na mimi nikiwemo. Mambo yote ya Mungu mkipanga kuyafanya hamwezi kufika haraka mnavyotaka, Kwa sababu huyu jamaa anaelewa. Na kihistoria hakuna kiumbe mwenye wivu sana juu ya watu wa Mungu kama shetani. Nilizungumza hapa siku moja kwamba shetani ana wivu kwa sababu yani wote mlioko hapa anaelewa kwamba mtaenda mbinguni. Na nikasema hivi, si alikuwepo kule, si ndio? Mnafahamu.
Alipofukuzwa mahali pazuri penye umilele mzuri,
akahamia kwenye umilele mbaya.
Hawezi kufurahia, yani hawezi kufurahia shetani, hawezi. Huko hakuna kifo, magonjwa,
huzuni wala shida mbalimbali za kimaisha. Anaelewa ndiko tunakoelekea, atahitaji kukuzuia.
Kwa hiyo kila harakati za mambo ya Mungu tutaka kuyafanya kwa haraka yatimie,
Ibilisi anaingilia kati, na anaweza akatumia hata watu wa kanisani. Sasa hatuna cha kufanya sisi, cha kufanya ni kwamba tukifahamu vizuizi, kuna namna ya kufanya. Lakini kuna andiko moja nasema kwamba Ibilisi anapokuwa anazuia mambo ya Mungu, andiko lake ni kwamba ni kumpinga. Si ndio jamani? Ni kumpinga.
Kama sisi ni watu wa imani, tunaamini,
lazima tuelewe kila hila za Ibilisi na shetani. Mimi sababu za kutofika hapa zilikuwa zinatosha kumwezesha mchungaji, na mngeambiwa mngekubali. Lakini hizi sababu za kunizuia mimi kuja kuongea na nyinyi mambo ya Mungu zina umuhimu gani?
Mimi ninaelewa,
awe mmoja wawe wawili kwenye mafundisho yangu watabarikiwa, au wote watabarikiwa, au watapata hatua nyingine. Sasa hivi tunataka tuongee na kanisa la Mungu
kama watu wakubwa kiroho.
Bwana apewe sifa.
Watu wakubwa wenye kujua mambo ya kiroho.
Hata haya mambo ni mambo ya watu wakubwa kiroho.
Kwa hiyo wale wote mnaojifanya uchanga uchanga, tutawalazimisha muwe watu wakubwa kiroho.
Mimi nawaambia, jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama mwanzo nilikuwa tufundisha neno la Mungu hapa, hamna hata picha. Sasa hivi kuna picha.
Tutawalazimisha muwe watu wakubwa kiroho
kwa mujibu wa maandiko. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Kwa hiyo shetani atazuia.
Nataka kuoa, shetani hataki watu waoe. Wala usiseme umri wangu umefika kuoa. Sawa, lakini hataki uoe.
Ila anataka uoe kwa utaratibu wake.
Utaratibu wa kimungu unaweza ukashangaa.
Mpagani simply siku tatu tu mke tayari yuko ndani.
Wamlokole sasa.
Ile mahali tu.
Zamani mpaka utembee makanisa sita. Na wachungaji, nataka kuoa, nichangieni mchungaji mzima. Zamani watu tunaokoka sisi.
Kwa sababu anaelewa huyu anafanya jambo la kimungu na akilifanikisha nitaharibikiwa mpaka kazini. Unaweza ukashangaa, wewe ni mcha Mungu mzuri kule ofisini mmekaa, lakini unashangaa kama unabanwa vile, kama unazuiazuia mambo fulani.
Elewa hivi, ni adui ndani ya watu. Sasa hivi tunaombea mpaka na wanaosaisha mitihani.
Unaweza ukashangaa tu karatasi ya mcha Mungu aliyeokoka imekamatwa kusaishwa. Unashangaa mtu anachukia tu. Huyu ana roho gani? Yaani hata kwenye vema anakosesha tu.
Kumbe hiyo roho imeshaona huyu mtoto huyu, kwa sababu ni roho ya shetani imeshaona ataniharibu huko mbali, na majina ya Kikristo yanajulikana kwa shetani. Hamnikubali?
Kweli.
Ninaona kabisa Abel. Abel is from the
Hii roho hii ina akili, unafurukiwa tu taratibu.
Itanisumbua.
Ni kuombea watu wanaosaisha na wanaopanga matokeo, ni kuombea kila kitu. Maana shetani hataki.
Hataki. Na uzuri wa Mungu, tutakapoelekea fainali atanyooka shetani vizuri. Yaani atanyooka shetani. Yaani mimi nafurahiaga Biblia.
Pale mwishoni, mwisho kabisa wa dunia,
Usitegemee shetani kushinda hata siku hii. Usitegemee. Yaani usitegemee. Usitegemee. Usitegemee shetani kumshinda Mungu, usitegemee. Nilifundisha hapa njia mbili tu ambazo Ibilisi anazitumia kumpata mwanadamu. Hizi tu. Mungu ana njia zaidi ya 7 mpaka 700 mpaka 1260 za kumtoa mtu wake. Shetani ana njia mbili tu za kumpata mwanadamu. Only two, njia mbili tu. Yaani njia moja mpaka aruhusiwe na nani? Na Mungu, kama alivyoruhusiwa kwa Ayubu. Alafu njia ya pili ni wewe mpaka umruhusu wewe mwenyewe.
Msituambie mnaokunywa pombe kwamba shetani ni nziki.
Unaipenda tu pombe. Msituambie. Msituambie
Nilizitiwa nikaoa mke wa tatu.
Unapenda tu wanawake. Msitueleze.
Maana imeandikwa usimpe nafasi nani?
Ibilisi.
Wewe yourself, wewe mwenyewe. Ukimzuia atapitia wapi? Yesu akasema Ibilisi anakuja kwangu lakini hana nafasi. Hana. Mpaka akalazimisha Yuda tu. Alilazimisha tu Yuda. Naye akaruhusiwa na Mungu tufanye kwa sababu imeandikwa.
Sasa watu ambao mnamcha Mungu, mambo yote ya Mungu yakianzishwa tu
anaingia shetani kuzuia.
Sasa Paulo alikuwa na kazi ya Mungu ameipanga.
Shetani akatumia njia ya kumzuia. Alifaulu, lakini sio siku zote. Sasa mkishindwa jambo la Mungu ambalo mioyoni mwenu bado linatakiwa kufanyika, mna uwezo wa kurudia mpaka lifanye nini? Lifanikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Jambo jingine linalofanya watu wasifanye mambo ya Mungu kwa wepesi
ni ugumu wa mioyo ya watu. Naposema moyo mgumu, maana yake never change, moyo usiobadilika. Usifikiri ni mgumu kweli kama jiwe. Tafsiri ya Kiyunani inasema kwamba moyo mgumu ni ule usiobadilika, ndio unaitwa moyo mgumu. Sasa hatutasoma kwa kitabu cha Yeremia wala kitabu cha Isaya, tutaangalia tu kwa kitabu cha Ezekiel. Kuna vipengele viwili pale, hilo fungu litatusaidia kumalizia pale. Ezekiel 36:26, hilo ndio fungu langu la mwisho, tutaishia hapa kwa leo.
Neno Mungu linasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Ukiingia kwenye nyumba ya Mungu unatakiwa uruhusu moyo wako. Moyo ni kama mawazo, uruhusu mawazo yako yabadilike. Sawa jamani? Uyaruhusu mawazo yako yabadilike, kwa sababu mawazo yako yanaposhindwa kubadilika juu ya kufanya mambo ya Mungu, utatuchelewesha wewe. Mimi namshukuru sana Mungu kuniokoa nikiwa nafanya kazi, lakini nikiwa nafanya kazi nipo kwenye kitengo cha watu masikini. Sasa Mungu anaposema masikini wahubiriwe habari njema, anamaanisha kwamba hao masikini wanaanziwa, atakuja kuwabadilisha wanakuwa matajiri.
Wanapata ushuhuda. Bwana tusaidie sana. Nyie wote mliokaa humu mnamwabudu Mungu kwa muda ambao mnamwabudu Mungu, ondoeni mawazo ya kuja kuwa masikini hapo mbele. Maana yake Mungu atabadilisha kilio kuwa kicheko, dharau kuwa heshima. Kama unamwamini Mungu kwamba kwake inawezekana, itawezekana hapo mbeleni kidogo. Narejea kwenye kipengele changu hivi, mawazo ya zamani ambayo hayakubali kubadilishwa na Mungu hapa na neno lake, hayo ndio kutuchelewesha kufanya mambo ya Mungu. Duniani tunasema kwamba sitaweza, Mungu anasema naweza mambo yote. Na tunapochekana na Mungu sasa. Duniani anasema kwamba jamani, sisi ni masikini. Mungu anasema kwamba masikini akimwamini Yesu, sio tumaini la uzima milele tu, na tumaini la kubarikiwa lipo. Au hujasoma hilo andiko? Kuna mtu aliuliza, tumeacha vyote kwa tutapata nini? Alijibiwaje? Hiyo mara mia ni duniani kwa wakati wa nani? Wa Mungu. Sasa mara mia hatuwezi kuipata kama hatujabadilika. Kukubali hiyo mara mia inakuweje kwa Mungu? Hamna. Sasa nawaambia wana wa Mungu hivi, jitahidi kubadilisha mawazo yako uyalete kwenye mtazamo wa kimungu. Maana yake huo moyo usiobadilika. Mimi pale kanisani kwangu wamekuja vijana, walipokuja kanisani kwangu nazungumza na hapa nizungumza kitu fulani kwamba walipokuja wakaniambia, mzee, tunataka tubadilishe mfumo. Sasa mfumo ni nini? Wakanifafanulia. Mfumo wa ibada. Mwambie, kwani kuna shida gani? Mbona sisi tunaomba kawaida tu. Hapana mzee. God is God of generation. Mungu ni Mungu wa kizazi, kizazi na kizazi. Sasa nikasema ngoja niwasikilize. Nikawasikiliza. Nikawasikiliza, nikaona hii ni akili mpya hii. Sasa hapa cha kufanya tuondoe akili ya zamani. Unaona? Akili ya zamani haiwezi kufanikisha kwenye akili mpya. Hivi mnanielewa nachosema?
Amen.
Akili mpya ndio inayotawala. Akili ya zamani haitawali akili mpya. Lakini nikaona kama wanaboresha tu vile wanarekebisha. Ila walipoboresha wakarekebisha, hii walikuwepo waumini wa zamani wenye misimamo, walibadilika. Walibadilika. Hey. Yaani anakuwa kama anakuwa si mshamba fulani, si dunia kama inamwacha, yaani anakuwa kama si ametengwa kila namna fulani. Yaani kwamba na wokovu ambao hauna raha vile. Wali wote waliingia kwenye mfumo uliosemwa. Kusema huu ni mfumo. Sasa mimi nikamwomba Mungu akaniambia, wewe simamia tu utakatifu. Nikasimamia utakatifu. Ndugu yangu, mawazo au moyo usiobadilika, maana yake moyo mgumu, ndio unaochelewesha mambo ya Mungu yasifanyike kwa wakati. Haleluya, haleluya. Moyo mgumu usiobadilika. Kwanza mpaka sasa hivi tangu mliokoka sasa hivi wenye miaka 10 15 hamna ujumbe mpya. Ni ukaidi tu, tuelezaneni jamani, ni ukaidi tu uliobaki. Ni kukosa tu unyenyekevu. Kuna ujumbe gani wewe hujahubiriwa? Tuulizaneni basi haraka haraka dakika tatu hapa. Maombi tayari, kutoa tayari, zaka tayari, tayari kuvaa tayari, kusuka tayari. Yaani ni ugumu tu. Ni kaugumu fulani tu, sijui kama ka uchokozi fulani hivi. Lakini naamini kwa muda uliookoka hamna ujumbe mpya.
Wazee wa kanisa hapa, tusisumbuane jamani. Kwani nini sasa? Tusisumbuane, ni wa nyumbani tuendaneni tu, tusisumbuane. Unataka kuniambia injili gani mpya hapa? Ulichobaki ni kulinganisha wahubiri tu, huyu amepiga, huyu hajapiga. Kapiga sawa, amecheza. Ndicho ulichobakisha tu, lakini hamna ujumbe mpya. Na wasihi katika jina la Yesu, tufanye mambo ya Mungu kwa wepesi, na haya makizuizi haya yote tujitahidi Mungu atusaidie. Na uzuri wa ahadi za Mungu kwamba sisi tuna historia ya kibiblia, wacha Mungu wengi wana historia ya kushinda kwa sababu wana Mungu anayewashindia.
Kuomba Mungu utuwezeshe kwa jina la Yesu, wamama wote na wababa na vijana ambao wanakuja Mungu katika nyumba yako hii, wawezeshe kufanya mambo yako ya nyumba yako, wawezeshe ili ya kwamba tuone mambo makubwa na mengine yajayo kwa utukufu wako Bwana. Na wabariki watoto wako na kanisa lako. Asante kwa sababu ni mwema, haki na kweli. Roho za kutuzuia zinazotumwa na Ibilisi kwenye kanisa la Mungu, roho za kufanikiwa. Upo Mungu uliye hai, muweza wa yote, mfalme wa falme, hautaziacha kazi zako kwenye nyumba yako zikaishia njiani. Utatufanikisha, utatuharibifu ambayo imepanga mipango kuharibu shughuli zote za kimungu katika kanisa lako, kwenye idara zote. Shetani uliache kanisa. Wawezeshe Mungu watoto wako katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Pigie Yesu makofi yako.